Ma zilna maa halina baada Ramadan, bado tunaendelea kuishi na anwani ambayo tumeianza Ijumaa mbili zilizopita, anwani ambayo hatukujaliwa kuimalizia hapo kwa hapo, na hii ni ile safari tuliyoipata nchini Kenya katika mikoa ya bara kwa ajili ya kufikisha message za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo ambalo limetupelekea khutba hii tukaiacha kiporo, na leo hii hatuna budi ya kumshukuru Allah kwa kutuwezesha tena kuweza kuendelea na anwani hii, na ninamwomba atuwafikishe sote katika kuifikisha na kuipokea. Ndugu zangu, anwani ya khutba yetu iliyopita ilikuwa ikisema hali yetu baada ya Ramadhani. Kwa wale ambao wapo sambamba nami, tuliishia katika kipengele muhimu sana kinachosema ni dalili zipi na ishara zipi na alama zipi zinaweza kutujulisha ya kwamba nani na nani amali na matendo yake mazuri yamekubalika. Na leo hii moja kwa moja tutaanza na nukta hiyo, ma hiya alamatu qubuli al-amal, ni yapi alama na ishara na vigezo vya kukubalika kwa matendo yetu? Kiujumla, nani amefuzu na nani amefeli, hili analijua Allah peke yake. Lakini Uislamu haujaacha kitu. Uislamu umetupatia alama na viashiria vinavyoweza kutusaidia tukajua nani na nani anaelekea kupokelewa kwa matendo yake. Kama ambavyo hakuna pahali katika Qur'ani na Sunna palipothibitisha ya kuwa Kiyama itakuwa mwaka fulani, mwezi fulani, tarehe fulani, dakika fulani, sekunde fulani. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alituelezea alama na ishara na viashiria vyake. Nami kupitia katika vitabu vya mabingwa wa Kiislamu leo hii nitawaletea alama kama tano ambazo alama hizi, ishara hizi, vigezo hivi vikitimia kwako, basi tegemea kwa rahma za Allah kupokelewa kwa matendo yako. Lakini kabla ya kukutajia nikusomee ile hadithi sahihi iliyo maarufu. Huenda hadithi hii pia ikachanganya baadhi yetu. Lan yadkhula ahadukumul janna bi'amalihi qalu walau anta ya Rasul Allah qala walau ana illa an yataghammadani Allahu birahmatihi.
Hadithi inasema kamwe hatoingia mmoja wenu peponi kwa sababu ya matendo yake. Wakamwambia, hata weye ewe mtume wa Allah? Akasema, hata mimi matendo yangu si sababu ya mimi kufaulu au kuingia peponi. Wakamwambia, kumbe ni nini sasa? Akasema, isipokuwa pale ambapo Allah atakapoamua kuniingiza katika orodha ya wale ambao wamepata rahma zake. Challenge inaweza ikaja ikiwa ishu ni rahma za Allah, basi mtu akiamua kuacha kusali, kufunga Ramadhani, kuacha kutekeleza ibada zote za Uislamu kwa kutegemea rahma za Allah, je, ataingia peponi? Jawabu hapana. Rahma za Allah pia ina vigezo vyake. Moja ya vigezo, ule utayari wako wa kutekeleza agizo la Allah. Sote ni wapungufu, hakuna anayeondoka na daraja na maksi 100% katika sala, katika funga, katika hija, katika zaka, katika Uislamu kwa ujumla, mpaka rahma za Allah pindi zitakapotudiriki ndio zitatusukuma. Msukumo huo haupatikani mpaka uwe tayari kuwa chini ya taa ya Allah na kutekeleza maagizo yake yote na kujikataza na makatazo yake yote. Ndugu zangu Waislamu, kigezo cha kwanza kabisa cha wewe matendo yako kupita au kukwama, al-ikhlas. Cha kwanza kabisa ikhlas, ambayo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisin, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyimah. Na wala hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah kwa ikhlasi ya hali ya juu, kwa utakaso wa hali ya juu. Matendo yako hata yawe mengi na makubwa kiasi gani, ikiwa ndani ya nia yako hukumkusudia Allah, hautompata Allah na hautopata chochote kutoka kwa Allah, bali utabakia kuumbulia yale uliyoyakusudia kwa viumbe. Walidhalika katika hadithi iliyo sahihi, innamal a'malu binniyat, hakika ya matendo yote hutokana na nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika si vinginevyo kila mtu atalipwa kadri ya vile atakavyonuia. Katika hadithi iliyo sahihi, thalathatun awwalu ma tusa'aru bihim an-nara yawm al-qiyama, watu wa aina tatu ndio watakuwa wa kwanza kabisa kupelekwa motoni kabla ya watu wote. Sikiliza jambo la kushangaza, sikiliza jambo la kustaajabisha. Wa kwanza kabisa msomaji wa Qur'ani, wa pili mpiganaji wa jihadi, wa tatu mtoaji wa zaka na sadaka. Imekuwa bilaks, kinyume nyume, wakati kuna dalili chungu nzima katika Qur'ani na Sunna zinazothibitisha Qur'ani itawapeleka watu peponi na Qur'ani ni mtetezi siku ya Kiyama.
Alkadhalika watoaji wa sadaka, wapiganaji wa jihad, kuna maeneo mbalimbali wameahidiwa ahadi mbalimbali ndani ya Qur'ani na Sunna. Lakini hapa kinachokusudiwa, msomaji wa Qur'ani ataletwa, ataambiwa nilikupa Qur'ani yangu, nikakujalia sauti nzuri, nikakujalia ahkamu zake za tajwid, nini umeifanyia Qur'ani yangu? Atasema hakuna hafla ambayo sikuisoma, kila pahala nimeisoma, nimeienzi na kuikumbatia na kuibeba. Allah atamwambia hapana, hukufanya yote hayo kwa ajili yangu, ulifanya ili uitwe msomaji wa kimataifa, msomaji aliye bora, sauti nzuri hakuna kama ya kwake, kwa kuwa ndani ya nafsi yako hukunikusudia mimi. Yale uliyoyakusudia umepata. Duniani ulijulikana kupitia kitabu changu, na mengi yalisemwa juu yako. Malaika wangu mchukueni, mpelekeni motoni. Wa pili, mpiganaji wa jihad atasema nilipigana, nilifanya kadha wa kadha. Allah atamwambia hapana, ulifanya kwa ajili ya kutafuta sifa. Usifiwe kwamba ni shujaa, usifiwe kuwa ulikuwa una uchungu na dini hii, upate sifa kadhaa, na yale uliyoyataka umekwisha yapata. Kwangu leo huna kitu, malaika wangu mchukueni, mpelekeni motoni. Ataletwa tajiri mwenye mali, atasema hakuna msikiti ambao sikuichangia, hakuna madrasa ambayo sikuijenga, sadaka zangu zimeenea kila pahala, mkono wangu wenzangu walisema umetoboka kwa sababu ya wingi wangu wa kutoa. Akishamaliza Allah anamwambia mimi ndiye mjuzi na niliyekuumba ndani ya nia na moyo wako haukunikusudia mimi, ulikusudia sifa na umeyapata duniani. Kwangu leo huna kitu, mchukueni mpelekeni motoni. Hii ni hadithi adhimu sana, inahitaji mada yake na siku yake peke yake biidhnillahi jalla fi'ula. Tosheka na pointi hizo chache. Jambo la kwanza kabisa, ikhlas. Tathmini inaonyesha wafungaji ni wachache, wasindikizaji katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni wengi. Na ndio maana siku zote huwa ninalia na Ramadhani kwamba Ramadhani imekosa watu wenye kujua thamani yake na heshima yake. Waswahili tunasema ukubwa wa pua si wingi wa makamasi. Wingi wa Waislamu kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani si dalili kuonyesha wote ni wacha Mungu au waumini, bali Waislamu ni wengi mno, lakini waumini ni wachache. Na ndio maana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anafunga mtu hasali, anafunga mtu maovu mabaya machafu, madhambi yake yote bado angali anaendelea kuishi nayo. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza kabisa ni ikhlas, kufanya kwa ajili ya Allah na kumkusudia Allah. Hata katika kufunga Allah akasema, man sama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga Ramadhani kwa imani iliyokamilika, kwa kumwamini Allah kisawasawa na kwa kutegemea na kutarajia malipo kutoka kwake, huyo ndiye atakayesamehewa madhambi yake yote aliyoyatanguliza. Ikhlas ni jambo la kwanza. Jambo la pili, almuwafaqa walmutabaa. Matendo utakayoyafanya tuyalete, tuyapime katika uzani wa kitabu na sunna.
Ikiwa jambo ambalo tumeelekezwa limo ndani ya sheria, na bila shaka unakanyaga pale alipokanyaga Mtume Muhammad, unafuata nyayo, athari na sunna na mafundisho ya bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, matendo yako yatakubalika. Leo hii atokee mtu tu from nowhere akasema Ijumaa tusali rakaa tatu, ziada haina ubaya. Tutamwambia Ijumaa ile ni feki na haijakubalika mbele ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu hakuifanya ibada kama tulivyofundishwa na kuagizwa ndani ya Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad. Katika hadithi Mtume anasema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote yule atakayefanya amali yoyote ile iwe nzuri kiasi gani, ili mradi tu amali ile sikuifanya mimi Mtume na sikuiagiza aifanye, fahuwa raddun ay ghairu maqbul, itarudishwa kwake, atatupiwa usoni, haitokubalika amali yake ile. Allah anatuambia, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo amekuleteni mtume yapokeeni, na yale aliyowakataza mtume hakusema yaacheni, kasema mukome kabisa, muyaachana nayo. Kwa hivyo tujue ya kuwa hakuna kitu kibaya katika dini kama bid'a, kama uzushi na nyongeza, kuongeza vitu katika dini ambavyo hakuviagiza Allah wala mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo jambo la kwanza ikhlas, jambo la pili amali yako iwe imewafikiana na mafundisho sahihi ya Qur'ani na Sunna, awe mtume ameiagiza au ameifanya au imefanywa mbele yake. Jambo la tatu ataqwa, ucha Mungu. Ikiwa si mcha Mungu, matendo yako si rahisi kukubalika. Na katika malengo makuu ya funga, kufikia katika kilele cha ucha Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, imefaradhishwa kwenu, imeandikwa kwenu funga kama ilivyoandikwa na kufaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu, lengo ili mupate kuwa wacha Mungu. Katika suratu Al-Maida Allah anasema wazi wazi, hapokei amali na matendo isipokuwa kwa wale walio wacha Mungu. Akasema taban ni katika kisa cha watoto wa Adam alayhi salam, Qabil na Habil, mmoja alipomuua ndugu yake. Allah akasema, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Allah anapokea kutoka kwa wacha Mungu tu. Apokei matendo kwa mtu ovyo ovyo mpaka amefikia katika daraja ya ucha Mungu. Na ndio maana wengi wetu kuonyesha kipimo hiki kinatutosha kujua nani na nani Ramadhani yao ilikubalika. Utakuta mtu hana mabadiliko katika kufunga kwake. Utakuta mtu siku ya Idi tu anaanza machafu na maovu yake. Hii ni dalili tosha ya kuwa Ramadhani yake ilikuwa ina mashaka. Ama jambo la nne, taghayyur, kupatikana kwa mabadiliko na changing katika maisha yako.
Ibada ambayo umekuwa ndani yake kwa muda wa mwezi mmoja, ibada ya Ramadhani, kama haikuweza kuleta changing, mabadiliko, taghayyur katika maisha yako, hii ni dalili tosha semina ile haikukufana, haikukusaidia. Leo hii ikiwa mtu anakwenda semina ya English mwezi mmoja au semina ya chochote cha mwezi mmoja, akirudi bila ya shaka utamkuta akieleza faida kemkem na mabadiliko atakayoyapata. Semina zote za duniani zinabadilisha, isipokuwa Waislamu wa zama hizi, mimi na wewe, semina ya Ramadhani hatutaki itubadilishe. Tatizo halipo kwa mwezi wa Ramadhani, tatizo lipo mwezi, kizazi gani ambacho mwezi umekutana nayo. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hatobadili hali mbaya iliyopo katika maisha ya watu mpaka kwanza wao wakubali kubadilika. Ndugu zangu, hata sala zako tano ikiwa hazijakupandisha imani kiasi ambacho hazikukupelekea kuachana na girlfriend, kuachana na kile na lile na hili ambayo weye wayakumbuka vizuri katika yale ya kumkera Allah, ujua ya kuwa ni kipimo tosha ya kuwa sala zako hazijapokelewa kisawasawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Suratul Ankabut Allah anasema, wa aqimis salah inna salata tanha inna salata tanha 'anil fahsha inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Nasimamisha sala. Hakika ya sala ikiswaliwa vilivyo kwa kuzingatia nguzo, sharti zake, taratibu zake, wajibati zake, kila kitu chake, basi huleta mabadiliko katika nafsi ya mtu. Kwanza kabisa humzuia automatical na maovu na machafu na kumfanya kuwa ni kiumbe mpya kabisa. Katika hadithi aliyopokea Abdullah ibn Abbas, Mtume anasema, man lam tanhahu salatuhu anil fahshai wal munkar lam yazdad min Allah illa bu'da. Ama yule ambaye sala zake zimeshindwa kumzuia na maovu na machafu, sala hizo hazimzidishi chochote mbele ya Allah isipokuwa ni kuendelea kumweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Kauli ya Abdullah ibn Mas'ud nayo inasema, man lam ta'murhu salatuhu bil ma'rufi wa tanhahu 'anil munkar lam yazdad min Allah illa bu'da. Ama yule ambaye sala zake hazimuamrishi mema na hazimkatazi maovu, basi huyo hakuna ambacho anachozidi kukipata isipokuwa ni kuendelea kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tano na la mwisho katika mambo matano au ishara na vigezo vitano vya kupokelewa kwa matendo yetu. Jambo la tano, al-khawf, kuwa na hofu. Unatekeleza kisha unatetemeka, una wasiwasi, una hofu, moyo wako hauna amani.
Sijui muumba wangu, mfalme wangu, aliye anayeniruzuku, bosi wangu, kila kitu changu, yule ambaye maisha yangu yamo ndani ya mikono yake, sijui kama kazi yangu kaipenda au hakuipenda. Sijui kama ibada yangu ameipenda au hakuipenda. Ndugu zangu, na hii inaonyesha wengi tunatekeleza majukumu yetu mengi ya kidunia kwa kuzingatia kwamba nahakikisha bosi atafurahi kwa result hizi. Lakini bosi wa mabosi, muumba mbingu na ardhi, Allah, hakuna anayemfikiria kwamba kapokea au hakupokea. Wanakwambia ana qad addait walbaqi ala Allah, mimi nishatekeleza yaliyobaki juu yake, atajua mwenyewe bwana, siwezi kutoka hivi bila bila, nitapata walau pointi moja. Lakini kuhusiana na malipo ya Allah iko tayari, anajipa moyo, anajititimua kabisa kwamba hata nikipata chini moja chini ya 10, 10 chini ya 100, siwezi kuondoka patupu, Mungu hamna kama yeye. Lakini katika malipo ya kidunia akikatwa mshahara kidogo anakuwa mkali kama mbogo. Haiko tayari kufanya kazi ya kidunia kwa maslahi machache. Siku zote anafikiria faida plus. Haiko tayari kufanya biashara na mtu ikawa ina faida ndogo. Ile ndogo kwamba siondoki patupu, ile ni ya Allah tu. Duniani hakubali kuondoka bila ya malipo yake na stahiki zake zote. Ndugu zangu, niliwahi kusoma katika kitabu kimoja ambacho ndani yake kuna hikam mbalimbali. Kitabu kinasema kulikuwa na mjenzi wa nyumba. Sisi tunaweza tukamwita ni injinia anayesimamia masuala ya ujenzi wa nyumba na majengo mbalimbali. Huyu bwana aliajiriwa katika kampuni fulani. Takriban tokea ameajiriwa, kwa elimu yake na ujuzi wake na uhodari wake amekwisha jenga nyumba 100 zote za kwenda hewani. Umri wake umekwisha choka, anahitaji kustaafu. Akaandika barua kwa kiongozi mkuu, mkurugenzi mwajiri mkuu wa kampuni, akimuomba au akimuarifu na kutoa taarifa ya mwezi mmoja ya kuacha kazi. Mwajiri akamwita akamwambia, ombi lako sijalikubali mpaka ujenge nyumba ya mwisho area fulani, pahala fulani, nyumba yenye ukubwa fulani, na ramani hii, kila kitu kipo, bajeti ipo, pesa ziko benki. Anza kukusanya vijana wako, vibarua na mafundi wako, kuanza kuenda kuchimba msingi. Akakataa, akamwambia, ujue kwa kukataa kwako kutakupelekea stahiki zako nyingi sana utazikosa. Fanya nami nifurahi, uondoke vizuri katika kampuni yangu na nitakufanyia sherehe ya kukuaga. Akakubali kwa shingo upande, kwa kuwa na hamu ya kustaafu kurudi nyumbani kwake kucheza na watoto na wajukuu zake. Akajenga jengo lile haraka haraka, na Waswahili tunasema haraka haraka haina baraka. Jengo limekamilika. Hakuna jengo baya katika majengo aliyoyajenga ambayo ni 100, na hili ndio na moja zaidi au kuliko hii ya mwisho. Haraka amerudi katika ofisi ya bosi huku akikabidhi ufunguo kwamba nyumba nimekwisha imaliza. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Mkurugenzi mwajiri wa kampuni akamwambia, kwa kuzingatia juhudi zako, utumishi wako ulio mzuri, uaminifu, uadilifu, uchapakazi wako Katika kampuni hii kiasi ambacho umejenga zaidi ya nyumba 100, hatujaona zawadi ya kukuzawadia isipokuwa nyumba hii uliyoijenga kuwa ni ya kwako. Badala ya kufurahi na kushangilia, akaanguka anasaga meno na analia. Anamwambia, unalia nini? Anasema, hakuna nyumba ambayo sikuitendea haki kama nyumba hii, na wallahi ungeliambia ni nyumba yangu, ingelikuwa ni nyumba nambari 1 katika nyumba 101 nilizojenga chini ya kampuni hii. Akamwambia, siku zote unatakiwa ufanye kitu kana kwamba ni cha kwako. Wafanyakazi, watumishi mbalimbali katika sekta mbalimbali, kisa hichi kilete mazingatio na mafunzo na mafundisho kwenu nyinyi. Fanya kazi uliopewa na mwajiri wako kama ya kwako, matokeo utapata baraka na kheri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hofu, kutojiamini katika kutekeleza amali, hasa ibada zetu za Kiislamu ni kitu muhimu sana. Katika suratu Almu'minun, Allah subhanahu wa ta'ala kuna watu amewazungumzia aya nambari 60 akasema, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Miongoni mwa sifa za watu wema, watu wacha Mungu ni wale ambao wanapotekeleza, wanapotoa na kufanya kila kheri, nyoyo zao zinakuwa na wasiwasi na hofu ya hali ya juu. Aya hii ilipoteremka, Bibi Aisha, ummuna Aisha radhiyallahu anha, mama yetu Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, aya hii inawakusudia kina nani? Ahumu alladhina yaznuna wa yasriquna wa yashrabuna alkhamra. Ewe Mtume, hawa ambao wanapofanya wanafanya wakiwa na hofu na wasiwasi wa hali ya juu, yamepokelewa hayakupokelewa, akina nani? Ni wale wanaozini, wanaoiba, wanaokunywa pombe. Mtume akamwambia, la yabnata Siddiq, hapana ewe binti wa Abu Bakar as-Siddiq. Walakinnahum, lakini hawa ambao Allah amewakusudia katika aya hii, hum alladhina yusalluna wa yasumuna wa yatasaddaquna wa yakhafuna alla yutaqabbala minhum. Hawa ni wale ambao wanasali na wanafunga na wanatoa sadaka mbalimbali, kisha wana wasiwasi Allah ameridhia matendo yao hayo, Allah ameyapokea au hakuyapokea. Athari hii kaitazame katika Musnad ya al-Imamu Ahmad juzuu ya 6 ukurasa 205 na katika Jamiu Tirmidhi kwa nambari 3175 na katika Sahihu ya Ibni Majah kwa nambari 4198. Ndugu zangu Waislamu, yawezekana kabisa mtu akatenda matendo ya watu wa motoni siku zote, kisha akapata hidaya ya Allah akatenda matendo ya watu wa peponi, ndipo ikawa mwisho wa maisha yake akapata husnul khatima, akawa ni mtu wa peponi. Au mtu akawa anatenda matendo ya watu wa peponi siku zote, Siku moja tu akaacha akafanya matendo ya watu wa motoni, kisha ndiyo ikawa safari yake ya akhera, akaondoka na suul khatima, mwisho mbaya, akaenda motoni. Al-a'malu bil khawatim, matendo yote yanategemeana na mwisho wake. Kama ambavyo wengi katika Waislamu, sisemi waumini, kuna tofauti baina ya Waislamu na waumini. Waislamu ni wengi sana, waumini ni wachache sana. Wengi katika Waislamu tulileta matendo mbalimbali ya watu wa peponi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wengi katika Waislamu Ramadhani ilipokwisha tu siku ya Idi tukaleta kuiaga na kuifungia kwa matendo mbalimbali ya watu wa motoni. Hadithi ni sahihi kabisa, ameipokea Imamu Muslim kwa nambari 2643, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud. Hakika ya mmoja wenu maumbaji yake yanakusanywa katika fuko la uzazi la mama yake. Siku 40 tone la manii, siku 40 zingine pande la damu, siku 40 zingine pande la nyama, kisha huvalishwa mfupa. 40 mara tatu ni 120. Ukigawanya inakuwa ni miezi 4, na hii yaonyesha mtoto anakuwa kamilifu na mkamilifu katika tumbo la mama yake baada ya kufika miezi 4 kamili katika tumbo la mama yake. Na hadithi ya Mtume hii yathibitisha hivyo hivyo ambavyo leo madaktari wa kisasa wanasema. Atakapokuwa ana siku 120 katika tumbo la mama yake, 40 mara tatu hupulizwa roho, kisha hutumiwa malaika, kisha huamrishwa ampulize roho, bimaana apate uhai. Kisha malaika yule anaambiwa na Allah, andika mambo manne kwa kiumbe huyu ambaye ana miezi 4 katika tumbo la mama yake. Kitu cha kwanza, riziki yake, riziki yake. Kitu cha pili, ajali yake, ahadi yake, maisha yake, ataishi miaka mingapi, muda gani, na atakufa lini. Kitu cha tatu, muovu. Kitu cha nne, mwema. Hadithi hii yahitaji ufafanuzi, na wanawachuoni wote wamefafanua kama ifuatavyo. Allah subhanahu wa ta'ala katika haya manne kuna mawili anayaandika, anawaambia malaika andikeni, na anapanga iwe hivyo. Na kuna mawili anawaambia malaika andikeni, bimaana kwamba anaelezea huko mbele ya maisha ya kiumbe huyu atakavyokuwa. Kile ambacho Allah anaandika kabisa, hichi kaandika yeye, ni riziki yako, kipato chako. Anaandika utakuwa mtu aina gani, na alichokiandika kinaweza kikabadilika. Si kila alichoandika kinabadilika, na si kila alichoandika hakibadiliki. Yapo yanayobadilika kwa hadithi ya Mtume Muhammad, la yaruddu alqadaa illa ad-du'a, yale ambayo Allah amekwisha yaandika na kuyahukumu kwako hayarejeshwi, hayafutwi isipokuwa kutokana na dua na maombi yako. Kama alikuandikia kipato finyu, unamlilia. Vijana wenzangu wanakaba, wanacheza kamari, wanacheza kubeti, wanacheza riba, wanafanya haramu mbalimbali, ni majambazi, wanapora watu, wanafanya hivi. Mimi ninafanya kazi ya halali, kazi yangu ni ngumu, riziki unayonipa ni mshahara mdogo. Unamlilia, unamlilia, uwezekano wa kukuongezea upo 100%. Kwa kitu cha kwanza ambacho Allah anakipanga kabisa, riziki yako, na kitu cha pili, ajali yako duniani, utaishi miaka mingapi.
Hii ya duniani unaishi miaka mingapi? Hata ukiomba ndani ya Al-Kaaba uongezewe umri ni kazi, haiwezi kubadilika. Isipokuwa tunapoombeana umri mrefu, maana yake hata kama utakuwa mdogo umri wako, lakini mambo utakayoyafanya yawe mengi sana ya kheri na ya baraka. Ama jambo la tatu, kwamba huyo mtoto atakuwa mwema, hata huyo mtoto atakuwa muovu. Jambo la nne, atakuwa mwema. Hayo Mungu hayaandiki kwamba huyu awe muovu, huyu awe mwema. Hapana, Allah ni mwadilifu. Anasema inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, hakika sisi mwana wa Adam tumemwongoza na kumwonyesha njia, anajua baya, anajua zuri, kazi kwake ama awe mwenye kushukuru au awe mwenye kukufuru. Inna hadainahu wa hadainahu najdain, na tumemwongoza katika njia zilizokuwa nzuri kabisa. Na tukisema Allah anaandika, basi tumemvua sifa yake ya uadilifu, waliyadhu billah, hakuna mwadilifu kama yeye. Na kulikuwa hakuna haja ya yeye kuumba moto na pepo, kwa sababu tokea uko tumboni una miezi 4 alishakuandikia we mtu wa peponi na we mtu wa motoni, bi maana we muovu na we mwema, jambo ambalo si kweli. Alichoandika hapo Allah haandiki uwe muovu uwe mwema, kwa kuwa ni alimul ghaib, anajua na kujua kabla ya hata mimba yako kutunga katika kizazi cha mama yako, anajua utakuwa nani, utaitwa nani, rangi yako nani, jina lako nani, maisha yako yote. Kwa hivyo anaambia malaika, andikeni atakavyokuwa huyu, si bi maana mwandikieni awe, atakuja kuwa. Ni kama utabiri fulani. Allah hatabiri jamani, lakini natumia lugha mnielewe kwamba huyu atakuja kuwa kitu fulani, na si kwamba yeye atake uwe kitu fulani. Katika Sura Zumar anasema wala yarda liibadihi al-kufr, Allah haridhiki waja wake wanapomkufuru. Kwa hivyo hakuandikii uwe kafiri au uwe muumini, bali anaandika, anajua utakavyokuwa. Kwa hizi pointi mbili, manake anajua utakavyokuwa. Na hizi za mwanzoni, riziki na ahadi ya kuishi, hiyo ndo anaandika hasa iwe hivyo. Sasa baada ya kufika miezi 4 na kuandikiwa hayo mambo manne, Mtume anasema fawalladhi la ilaha ghayruhu inna ahadakum la ya'mal bi'amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamal bi'amali ahli an-nari fayadkhuluha. Anaapa Mtume anasema, naapa kwa yule ambaye hapana mola isipokuwa yeye, mmoja wenu atatenda matendo ya watu wa peponi mpaka itafika yeye na pepo imebaki dhiraa moja, yani hatua hii, umbali huu yeye na pepo, yani amekaribia kwenda peponi kwa namna alivyofanya kazi nyingi sana za kheri na amali nyingi sana za kheri. Fayamal biamali ahli an-nar, kisha atakuja kubugi step, atatenda tendo moja baya sana la watu wa motoni akafa nalo, fayadkhuluha, kisha akaenda motoni. Wa inna ahadakum la ya'mal bi'amali ahli an-nar hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira' thumma yasbiqu alayhi al-kitab fayamal bi'amali ahli al-janna fayadkhuluha. Na mmoja wenu anaweza akawa siku zote anatenda matendo ya watu wa motoni kiasi ambacho yeye na moto amebaki dhiraa moja, kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema atatenda matendo ya watu wa peponi kisha akawa ni mtu wa peponi. Ndugu zangu, tuchunge sana sisi ambao tunatenda matendo mema kisha unasema niliyoyafanya yanatosha, wacha ni relax. Unajua siku moja sio mbaya, ile sio mbaya pengine ndo malakul maut anaweza kuja kukukuta. Sasa ikiwa sote tutatenda kwamba hapa lazima nipate mwisho mwema, unataka kufanya baya leo, nafsi inakwambia una ahadi na Mungu, pengine ndo leo siku yako ya kufa, unaiacha hivyo hivyo mpaka unajikuta kuwa wewe ni mtu wa peponi. Ndugu zangu Waislamu, ni waase Ni wanasihi niwaambie ya kuwa mwisho wa ibada si mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwisho wa ibada ni mpaka kifo itakapotufikia. Allah anasema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka umauti utakapokufikia. Akamwambia tena Mtume, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha, waamrishe watu wako sala nawe endelea nayo. Na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah atawathibitisha wale walioamini miongoni mwenu kauli iliyothabiti hapa duniani kisha mpaka akhera. Anwani ya khutba yetu ilikuwa ikizungumzia hali yetu baada ya Ramadhan. Tathmini inaonyesha Waislamu tupo wengi sana, waumini tuko wachache. Tubadilike ndugu zangu. Lau tungeliamua kuwa waumini wote, tukasali sala tano wote kwa muda wake, jamaa mstari wa mbele misikitini, hakuna msikiti Dar es Salaam hii na Tanzania hii inaweza kuwatosha Waislamu. Waislamu, tathmini inaonyesha hatujaishika dini yetu kisawasawa kama ambavyo wasiokuwa Waislamu walivyokamatana na imani zao kisawasawa. Pamoja na imani yetu sisi inatutuma kuwa wao hawapo katika haki, sisi ndio tupo katika haki. Mwisho kabisa, ndugu zangu Waislamu, niwaombe baada ya sala sote tubaki ili tuweze kusikiliza ujumbe muhimu ambao tumewaletea kutoka magharibi mwa nchini ya Kenya au mikoa ya bara, Kisumu, Kitale, Eldoret pamoja na Nakuru na Nairobi. Wiki zote ambazo tulikuwa hatupo hapa tulipata mwaliko wa Waislamu wenzetu. Yapi yaliyojiri, yapi yametokea, katibu wetu Masawe yupo, mengi atawaeleza. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma man arada bina wa biislamina su'an faashghilhu fi nafsihi wa rudd kaydahu fi nahrihi waj'al tadbirahu tadmiran lahu ya arhamar rahimin. Allahumma anta ta'lamu أعداءنا من الجن والإنس عددا فاقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Kishki TV, nuru ya dini yako.